Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo zinazoendelea ndani na nje ya mipaka ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi michezo mbalimbali ya kimataifa inaendelea, lakini na michezo ya ligi kuu Tanzania bara NBC ambayo inaendelea katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Cha Medeama kinatarajiwa kuja nchini Jumapili Desemba 17 kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa raundi ya 4 wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam utakaopigwa Jumatano Desemba 20 kuanzia majira ya saa 10 jioni. Katika mchezo huo mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Ghana itamkosa beki wao wa kati Nurdin Abdullahi mwenye umri wa miaka 24 kutokana na majeraha ya bega baada ya kuumia kwenye mchezo wa sare ya bao 1-1 dhidi ya Yanga jijini Kumasi kwenye uwanja wa Baba Yara. Beki huyo amekuwa muhimili mkubwa akisaidia timu hiyo kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza katika michuano hiyo, na kukosekana kwake kunaweza kukaathiri safu yao ya beki, ingawa kocha wa timu hiyo Evans Adotey licha ya kueleza kusikitishwa kwake na kumpoteza Abdullahi kwenye mchezo huo, ana imani na uwezo wa timu yake kupata ushindi na ana wachezaji wazuri kama kipa Felix K na mshambuliaji Jonathan Sowah. Timu zote zinakwenda kukutana zikiwa zimepania kuibuka na ushindi, huku Medeama akitaka kuendeleza kiwango chao cha kuvutia kwenye michuano hiyo hadi sasa, na Yanga ikihitaji kupata ushindi nyumbani ili kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi hilo, kundi D. Medeama iko nafasi ya tatu na pointi sawa sawa na CR Belouizdad ya Algeria, huku bingwa mtetezi wa michuano hiyo Al Ahly akiongoza kundi akiwa na pointi 5 na Yanga ikishika mkia na pointi 2, na kila timu ikiwa bado na nafasi ya kusonga mbele hatua ya robo fainali kama zitatumia vyema michezo yao. Hiyo ni taarifa ya kukosekana kwa beki Abdullahi baada ya kupata majeraha katika mchezo wa 1-1 dhidi ya Yanga, mchezo wa awali uliopigwa kule Kumasi nchini Ghana katika uwanja wa Baba Yara. Hivyo marudiano mchezo utapigwa tarehe 20 siku ya Jumatano katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 10 jioni. Subiri tuone Yanga nini atakifanya katika mchezo huo, na tuiombee mema klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa iweze kushinda mchezo huo na kujiweka katika nafasi nzuri za kufuzu hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikutakie wakati mwema, usisite kusubscribe katika channel hii ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye kwa wakati huu.